Hapa ni Ubungo jijini Dar es Salaam, mahali ambapo kuna kituo kimoja kati ya vitatu pekee vinavyouza gesi kwa wamiliki wa magari na bajaji jijini hapa. Foleni iliyopo hapa inakatisha tamaa.
Kikitokea kituo kimoja kina changamoto, muda ambao unaotumia unaweza kwenda kuanzia yani sio chini ya masaa 3, inategemea na wingi wa magari utakuta wakati huo, lakini kikawaida yani ni sio chini ya masaa, yani sio matatu, tuseme ni 4, 5, 6 hivyo, yani ni muda mrefu sana ambao unatumia. Alafu pia hapo kwenye kuongezea, wanasema kwamba kuna vituo hapa sasa hivi kuna vituo vitatu, sio kweli. Mimi naona kuna vituo viwili kutokana na kwamba kuna kituo cha Ubungo Pan African, kuna kituo cha Airport Master Gas, alafu kuna kituo cha Tazara. Hiki kituo cha Tazara chenyewe sio kwamba kama ni kituo in such. Hiki chenyewe ni kama yeye mwenyewe pia ni kama ana gari anachukua gesi zaidi anakuja kuichukua Ubungo and then anaenda kuuza Tazara. Kwa hiyo ni kama kuna vituo tu viwili, na ikitokea kipindi sasa Ubungo nao kuna changamoto, ina maana kuna vituo viwili vinakosa huduma kwa pamoja, ikiwemo ni Tazara na Ubungo. Kwa hiyo muda unazidi kuwa mwingi mwingi. Kwa hiyo kiukweli tuna changamoto kubwa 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 mno. Upatikanaji wa gesi umekuwa ni wa shida, wa shida vibaya sana. Kwa hiyo
Kwa majina naitwa John Lucas Komba. Mimi ni dereva wa bajaji wa hizi ambazo CNG, kampuni ya Nilia hizi za gesi. Lakini kiukweli katika changamoto naweza nikaizungumzia kama hivi unavyoona foleni. Foleni, na hii foleni inatokana na uhaba, yani upungufu wa vituo. Ila sisi tunachokihitaji cha zaidi, serikali ifikirie juu ya jambo hilo kwa uharaka zaidi, kwa sababu siku mpaka siku vyombo vinaongezeka vya gesi, siku mpaka siku. Kwa hiyo waliangalia hilo sana, kutuongezea vituo, kuongeza vituo.
Kando ya foleni hii nakutana na mzozo hapa kwa madereva wa bajaji, na mimi nasogea kujua chanzo cha mzozo huu.
Tukae kwenye reli vizuri, nataka nianze kusogea.
Ala, kumbe madereva wa bajaji wanagombania kuandikwa kwenye daftari la foleni.
Kwa zinapokuwa nyingi kama hivi, fujo inakuwepo. Sababu wote tuliokuwa hapa hatulingani akili. Wengine ufahamu unakuwa mdogo, anaacha kwa kwenye foleni kama hivi unavyoona, kama hao wanatoka huko nyuma. Sababu foleni iko mpaka imepita gereji kule mpaka nyuma kule. Barabarani foleni inaenda mpaka barabarani, nataka kutokea kule nani Ubungo. Watu ni wengi, kwa unakuta mpaka saa 1, saa 2 bado watu wapo hapo. Hesabu atapeleka saa ngapi kwa bosi? Kama hii unapoiona lazima kuna kuwa na faida, umeona, na hasara. Kwa sababu tunaposema faida ina maana changamoto inakuwa nyingi kama hivi, ujue sehemu kama lazima kuna kuwa nani na faida. Maana ndio maana watu wengi wanapalilia.
Zipi sasa faida hizo?
Faida ipo, ina maana gesi hapo unajaza labda kwa shilingi 6,000, umeona. Unaweza kufanya kazi ukapata faida hata shilingi 30,000, 40,000. Lakini kwa mafuta huwezi ukapata hiyo faida. Lakini unaangalia, je, unaitumia ndani ya muda gani? Unaitumia ndani ya muda labda ukifanya kazi sana ndani ya ukianzia labda saa 1 mpaka saa 5, saa 4 gesi imeisha. Kwa unapojaza, inapoisha tena inabidi uje ujaze. Sasa mwanzoni tukishafika hapa labda kujaza, mwanzoni ilikuwa na uafadhali.
Yaweza kuchukua saa kati ya 3 hadi 7 tangu kuingia kwenye foleni hadi kupatiwa huduma.
Kuna wakati tunakuja usiku hapo, unakuja saa 1 unarudi nyumbani saa 7 mpaka unagombana na mumeo. Na sisi ukiangalia ni wajasiriamali wadogo wadogo, tunafanya biashara ya Uber, ni lazima tuweke gesi, mafuta kidogo iko juu, tunaona gesi kidogo inatulipa. Itatusaidia kama kutakuwa na kituo kinaweza kuweka magari 1000 kwa lisaa au kwa siku.
Kwa siku.
Kwa siku moja. Itatusaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kama hapa ni vituo viwili pamoja na cha Mchina ambacho anaweka kwa kutumia gari, angalau kidogo inakuwa nafuu. Kikiongezeka cha 4 nadhani itatusaidia zaidi. Tunashukuru sana kama serikali itatukumbuka katika hilo.
Naomba serikali itusaidie wafanyabiashara sio magari kwamba ituongezee vituo vya gesi.
Tatizo hili limenifanya niwatafute wenye mamlaka kubaini kilio hiki kimesikika kwa namna gani na matumaini kutoka TPDC na Katibu Mkuu Wizara ya Nishati.
Kuna kampuni zingine ambazo sasa hivi ziko kwenye mchakato wa kuanza kujenga vituo vingine. Tunatarajia mpaka kufikia Juni mwakani tunapokuwa tunatamatisha mwaka wa fedha tulionao, tunaweza tukawa tuna vituo 13 zaidi vipya tofauti na hivi vitatu ambavyo vipo.
Tuna nia ya kuhimiza na kuharakisha ujenzi wa vituo hivi vya CNG vya kujaza gesi kwenye magari. Kwa muda mrefu katika jiji la Dar es Salaam magari yamekuwa yanajaza gesi kwenye kituo kikubwa kilichoko hapo Ubungo Maziwa. Baadaye tumejenga kingine kule Tazara, na sasa hivi kituo cha tatu kiko kule uwanja wa ndege. Lakini kituo kinachojengwa hapa kitakuwa kikubwa kuliko vituo vyote hivi vya mwanzoni. Na kituo hiki kitakuwa na uwezo kwanza wa kujaza gesi kwenye magari makubwa ambayo yataisambaza kwenye vituo vingine. Lakini pili, ya kujaza gesi kwenye magari moja kwa moja. Na tatu, tutakuwa na magari tunaita mobile stations ambayo yatakuwa yanajaza gesi na kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji yakijaza gesi kwenye magari. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kujaza gesi kwenye magari sio tu hapa, lakini tutakuwa na mobile dispensers. Magari ambayo yakishajazwa, malori makubwa yanajaza gesi, alafu yanakuwa yanazunguka kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kujaza gesi magari mengine. Hii itapunguza sana msongamano mkubwa ambao uko kwenye vituo vyetu vya hapa Ubungo, Ubungo Maziwa, kule Tazara pamoja na kule uwanja wa ndege. Tunaamini kwamba mpaka mwisho wa mwaka kituo hiki kinapokamilika, ile foleni tunayoiona pale Ubungo Maziwa haitakuwepo na hata ile tunayoiona kule uwanja wa ndege haitakuwepo. Lakini naomba pia kuwafahamisha Watanzania kwamba nia yetu sio kituo hiki tu. Kituo hiki kinapojengwa kinajengwa sambamba na vituo vingine viwili. Kimoja kinajengwa pale Muhimbili na kingine kinajengwa pale Kibaha.
Kabla ya kukamilika ujenzi wa kituo kikubwa cha chuo kikuu, hadi sasa takriban magari 4800 yameshaunganishwa na mfumo wa gesi asilia ambayo yanatumia vituo vitatu tu usiku na mchana, na kukamilika kwa kituo hicho kutasaidia kujaza nishati hiyo kwenye magari maalumu na kusafirishwa hadi mikoani, wakati juhudi za kujenga vituo vingine vikubwa mikoani zikiendelea.